Yes, karibu Ayo TV. Mimi naitwa Steve TZA na natokea kutokea hapa CBE Dar es Salaam. Leo kuna wanafunzi hapa wa chuo wanahitimu masters kwa mwaka wa tatu, na nyuma yangu unaliona ni vibe ambayo inaendelea siku ya leo kwenye mahafali wakihitimu siku ya leo hapa. Sasa Ayo TV pamoja na millardayo.com tuko hapa kukupa update mbalimbali. Tunahoji mafanikio miaka mitatu ilikuwaje ya chuo. Mimi naitwa Steve TZA.
Nina furaha sana kwa sababu mimi ni mmoja wa wanafunzi ambaye nimesoma miaka 6 ndani ya CBE. Nimeanza diploma mpaka leo. I mean, mpaka leo mwaka wa 3 degree. Kwa hiyo nashukuru sana, CBE ni pazuri sana. Lakini pia kuna hali ya ajira huko nje tunaisikia, lakini mimi nimejipanga vizuri sana na siogopi mtaani. Nasema hivi, mtaani tunakuja huko huko.
Nategemea kwenda mtaani, ila kiukweli maisha ya chuo ni maisha ambayo yanafunza sana. Ukija uje na akili zako, yani it's not for the weak, ila ni kwa wale ambao wako strong. Hicho ndo kinachotakiwa chuoni. Na hakikisha ukija chuo ni maksi ndogo sana 16, ila kuipata ni hekaheka sana, inahitaji moyo. Kwa hiyo ukija njoo kwa ajili ya kusoma, mengine ni ziada tu. Kusema kweli, mimi hata kama ni ajira, sisemi kwamba nategemea sana, sitegemei sana ajira, kwa sababu kutokana na hali tulionayo hakuna kampuni ambayo itasema itataka wote iwaajiri wote, hapana, ila bali ni sisi wenyewe tunaweza kujiajiri. Nimejifunza kwanza kwa kozi na nini ninayosoma na ninayomaliza hii, ina vitu vingi sana. Unaweza ukaajiriwa kwenye kampuni, sio kama HR hivi, ila kuna baadhi ya nafasi zingine pia unaweza ukaajiriwa. Kwa hiyo hata mi pia huko mtaani naweza nikajiajiri mwenyewe. Yaani ni katika kuajiri kwangu mimi pia naweza nikaa sababu ya wengine kufanyaje, nikawaajiri pia. Kwa hiyo ni kusoma, pambana, ujiajiri mwenyewe, usitegemee kuajiriwa. Hiyo ndio hivyo.
Asante sana.
Leo tumemaliza, kuna vibe kama mnavyolisikia hivi. Chuo kilikuwa kizuri sana. Mimi nimemaliza faculty ya Banking and Finance Management hapa CBE Bachelor. Huu mwaka wa tatu nimemaliza. Sasa tulikuwa tuna syllabus nzuri, tulikuwa tuna mambo ya hapa na pale, changamoto za hapa na pale, lakini tumezi accomplish. Tumeanza toka 2022 mpaka sasa hivi 2025. Tunamshukuru Mungu. Na pia nataka nizungumzie mimi, sitaki kuzungumzia wanafunzi wenzangu, kwa maana kwamba nimejiandaa vyema na competition ambazo naweza nikakutana nazo huko mbele yangu, kwa sababu nina experience, kwa sababu hapa chuoni kwetu tuna zile faculty za kupelekwa field, kwa tushapitia hizo field na mambo mengine na ya kuendelea. Maoni yangu kwa vijana wenzangu, kwa wanafunzi wenzangu hapa CBE na wanafunzi wengine katika vyuo vingine ni tusilose, yani wanasema tusilose zile hope, kwamba everybody anabidi awe na hope yake na ajue jinsi gani ya kwenda kuzichangamkia fursa. Inawezekana fursa usipate kwa kile ulichojisomea. Kama mimi hapa ni mfanyabiashara mdogo mdogo, so unaenda kuangalia kwanza opportunity ambayo ipo mbele yako kwanza, inabidi kwanza we face in order to kuja katika hii experience yako ambayo umeipata hapa chuoni. So kwa wanafunzi wenzangu na watu wengine pia na washauri kuzi face challenge na to lose hope.